Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Inua mkono wako wa kulia juu, funika macho yako. Sema, E Mungu uliye hai, asante kwa jioni ya leo. Niko tayari kukusikia. Ninajiweka wakfu kwa ajili ya semina hii. Niko tayari kupokea kile ambacho umekituma kwangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba neema yako ya kuniwezesha kupokea sawa sawa na mapenzi yako. Nisaidie Bwana kupokea neno lako, kupokea neno lako na kusudi lako lililobebwa ndani ya hilo neno, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Amen, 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 amen. Sasa kama unaandika, andika kichwa cha somo hiki. Andika kichwa cha somo hiki na nitakwambia malengo ya somo hili au ya semina hii. Andika kichwa cha somo: Badiliko la kimaisha. Andika badiliko la kimaisha linaloletwa na utukufu wa Mungu ndani ya kipindi cha uamsho. Badiliko la kimaisha linaloletwa na utukufu wa Mungu ndani ya kipindi cha uamsho. Badiliko la kimaisha linaloletwa na utukufu wa Mungu ndani ya kipindi cha uamsho. Badiliko la kimaisha linaloletwa na utukufu wa Mungu ndani ya kipindi cha uamsho. Fungua Biblia yako, waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto wa pili. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto, ile sura ya tatu. Ile sura ya tatu mstari wa 17 hadi wa 18. Waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto, ile sura ya tatu mstari wa 17 mpaka ule wa 18. Neno la Mungu linasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Narudia tena, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Tunaposoma waraka huu wa Paulo mtume kwa Wakorinto, katika sura hii alikuwa akizungumzia juu ya huduma ya Musa, kwa maana ya huduma ya Torati na huduma ya neema iliyoletwa na Yesu Kristo. Na akawa anaeleza juu ya huduma ya Musa namna ilivyokuwa na utukufu, hata akafikia mahali baada ya kushuka mlimani alijifunika utaji usoni ili watu wasije wakamuona uso wake kwa namna alivyokuwa anang'aa. Lakini akaeleza namna ambavyo huduma ya neema katika Yesu Kristo ilivyo na utukufu mwingi sana, kuliko ile huduma ya Torati kupitia Moses. Na anapoeleza juu ya huduma ya neema katika Kristo Yesu, anazungumza anasema, basi Bwana ndiye Roho, Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Unaposikia neno hili, anazungumza habari ya uwepo wa Roho Mtakatifu, wa Roho wa Bwana, kwa sababu katika huduma ya neema ambayo ni huduma ya Roho, Roho Mtakatifu lazima awepo kazini. Na anasema anapokuwepo Roho Mtakatifu ambaye ndiye Bwana, anasema hapo ndipo penye uhuru. Maana yake kuna uhuru ambao hauwezi kuupata mahali pengine popote isipokuwa ndani ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Na mahali ambapo Roho Mtakatifu anapewa heshima ya kuwa Bwana. Kuwa Bwana maana yake anakuwa mtawala. Asipokuwa mtawala kwenye eneo lolote, eneo lolote ambalo Roho Mtakatifu hapewi utawala, hapewi kuwa Bwana, hilo eneo haliwezi kupokea uhuru mkamilifu. Kuna mambo kwenye maisha ya mwanadamu yanahitaji badiliko lililokamilika linalotoka kwa Mungu aliye hai. Na hayo mambo yanamhitaji Mungu mwenyewe na sio Mungu kupitia kwa mtumishi. Ndio maana mahali hapa anasema basi alipo Roho wa Bwana, anasema Bwana ndiye Roho, na alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Kuna mambo yanahitaji uwepo wa Bwana kwenye maisha yako ili badiliko halisi la kiukombozi, badiliko halisi la kufunguliwa liweze kutokea. La sivyo utakuwa unaomba kila siku, unaombewa kila siku na hauoni ukitoka. Na kila semina na kila kongamano likitokea unasema mimi nina shida gani? Nataka nikwambie wewe hauna shida. Kuna ufahamu tu umekosekana wa kujua kwamba kuna aina ya mambo kwenye maisha yako yanamhitaji Roho Mtakatifu peke yake. Utakapofikia mahali pa kuuambia moyo wako kwanza kwamba kuanzia leo ninamtaka Mungu peke yake ndio aniguse, kama ni watumishi wamenigusa inatosha. Now it is a time, ni muda sasa wa Mungu mwenyewe kuyagusa maisha yangu na kuniletea badiliko lililokamilika. Utakapofikia mahali hapo, maana yake unamfungulia Mungu mlango wa yeye mwenyewe kuhusika moja kwa moja na wewe, hata kama uko nyumbani kwako. Haya mambo ninayokuambia, nimeshuhudia watu wakifunguliwa wakiwa nyumbani kwao, na mtu wa namna hii huwezi kumyumbisha kwenye imani, kwa sababu huyo Mungu unayemhubiri amekutana naye akiwa chumbani kwake. Ana ujasiri wa kusema ninamjua Mungu anavyoweza kugusa maisha ya watu, kwa sababu alinigusa nikiwa chumbani kwangu peke yangu. Jina la Yesu libarikiwe. Na katika misali hii niliyokusomea, unaona anazungumza, anasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji. Maana yake sisi hatuko tena kwenye torati, hatujatiwa utaji uso wetu, fikra zetu hazijatiwa utaji, hakuna zuio la kuzuia kwamba utukufu wa Mungu usipate kudhihirika. Anasema kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha, maana yake tukiurejesha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa. Sema tunabadilishwa. Tunabadilishwa maana yake tunapokea badiliko, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu. Maana yake tunatoka kiwango kimoja cha utukufu na kwenda kiwango kingine cha utukufu. Alafu anasema kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Anajaribu kuelezea utukufu huu hautoki kwa mwanadamu, hautoki kwa nabii, hautoki kwa mtumishi, hautoki kwa mwalimu, hautoki kwa mchungaji, unatoka kwa Bwana ambaye ndiye Roho. Na hilo neno Roho ameweka ara kubwa. Huyo Bwana ambaye ndiye Roho ni nani? Anamsema Roho Mtakatifu, kwamba yeye ndiye anayeuzalisha huo utukufu.
Ambao ndani yake tunatoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Anasema ndani ya huo utukufu tunapokea kubadilishwa, tunabadilishwa kabisa. Kwa Kiingereza hili neno tunabadilishwa, amesema tunakuwa transformed. Transformed ndani yake ukiangalia utagundua kuna aina kadhaa ya maneno. Transformed sio changes peke yake, lakini ndani yake kuna redemption, ndani yake kuna ukombozi, ndani yake kuna kufunguliwa. Yaani huyu mtu alikuwa wa kawaida, lakini ndani ya utukufu ule ukawaida unamezwa na anazaliwa mtu asiyekuwa wa kawaida. Ndani ya utukufu yale maisha manyonge yanamezwa na yanazaliwa maisha mapya yenye nguvu ndani yake. Ndani ya utukufu yale maisha ya vifungo na kunyanyaswa na nguvu za giza yanamezwa na yanazaliwa maisha ya ushindi ndani yake. Ghafla mtu uliyekuwa unamuona kama goigoi anasimama akiwa hodari katika ulimwengu wa roho. Kilichombadilisha ni nini? Ni ule utukufu ambao Bwana ameuachilia katika maisha ya huyo mwanadamu. Sema amen. Sasa mwalimu, unataka kusema nini? Lengo la somo hii au la semina, sikiliza kwa makini. Lengo la kwanza, urejesho wa utukufu wa Mungu ndani ya mtu mmoja mmoja katika ngazi ya mtu binafsi na kanisa kwa ujumla. Tunaposema kanisa sio jengo. Tunaposema kanisa, watu wa Mungu, sio jengo. Wasipokuwepo watu walionunuliwa kwa damu ya mwana kondoo, kanisa halipo. Mnanisikiliza watu wa Mungu? Mnanisikiliza vizuri? Kwa hiyo lengo la kwanza ni urejesho wa utukufu wa Mungu ndani ya mtu mmoja mmoja katika ngazi ya mtu binafsi na kanisa kwa ujumla. Kanisa kwa ujumla. Mnisikilize watu wa Mungu, madhabahu zetu tunakoabudu kwenye makanisa yetu zikifunikwa na utukufu wa Mungu, unisikilize, watu watakuwa wakienda kuabudu wanamfurahia Mungu aliye hai. Wengine hawatatamani kuondoka kwa sababu ndani ya utukufu wa Mungu kuna uzuri wa ajabu. Majibu ya maswali ambayo watu wamebeba wanapofika kwenye ibada za makanisa yao, watakuwa wanashangaa yakijibiwa, sio na watumishi, yakijibiwa kwa sababu Mungu anakuwepo pale kihalisia. Kwa tunapozungumza urejesho, maana yake hali sio njema katika mwili wa Kristo. Hali ni mbaya kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai ndani ya kanisa lake. Na unaposikia urejesho, swali la kwanza litakalozaliwa, je, utukufu wa Mungu unaweza kuondoka? Ndiyo, unaweza kuondoka. Ukisoma maandiko utagundua kwa Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 hadi wa 20, Biblia inasema utukufu wa Mungu uliondoka Israeli, uliondoka kwenye madhabahu, lakini ukaondoka na kwenye taifa. Utukufu wa Mungu unapoondoka kwenye madhabahu, taifa halibaki salama. Unisikilize. Utukufu wa Mungu unapoondoka ndani ya mwanamke, kwenye maisha ya mwanamke aliyeolewa, ndoa haibaki salama. Utukufu wa Mungu unapoondoka kwenye maisha ya baba aliyeoa, ndoa haibaki salama, familia haibaki salama, kwa sababu utukufu wa Mungu ukiondoka ni Mungu ameondoka. Unanisikia ninachosema? Ukisoma hiyo Samueli wa kwanza hiyo sura ya 4 mstari wa 12 hadi wa 22, utaona utukufu wa Mungu ulipoondoka Israeli, majanga yalianza kutokea na watu walijua kabisa. Na utukufu wa Mungu kwenye Agano la Kale ulikuwa unawakilisha na sanduku la agano. Likiwepo mahali ni Mungu yuko mahali hapo. Sanduku agano likibebwa ni Mungu ameondolewa. Na utaona baada ya utukufu wa Mungu kuondoka, Israeli ilipita kwenye shida. Shida ya kwanza ilikuwa shida ya kiuchumi. Shida ya pili ikawa shida ya kupigwa na adui zao, kuonewa. Unaweza ukawa unaonewa sana, unanyanyaswa kwenye ulimwengu wa roho, kila kitu chako kinaharibika. Kumbe the problem is utukufu wa Mungu umepungua au umeondoka kwenye maisha yako. Na hii si kitu ambacho watu wanajali sana. Na nataka nikwambie, ukijifunza hili somo, hili darasa la habari za badiliko linalotokana na utukufu wa Mungu, badiliko linalotokea ndani ya utukufu wa Mungu kwenye kipindi cha uamsho, utaanza kujali sana mahusiano binafsi na Mungu aliye hai.
Wala hakuna atakaye kuhimiza, kwa sababu utajua utukufu wa Mungu ukipungua ni uwepo wa Mungu umepungua. Utukufu wa Mungu ukiondoka ni Mungu ameondoka kwenye maisha yako. Na utagundua kuna aina ya vitu, na nitakupa mifano kibiblia ambavyo kuna aina ya kesi ambazo watumishi walishindwa kuzitatua mpaka Mungu alipokuja mwenyewe. Na kuna aina ya vitu mpaka kwenye kanisa la leo, hata kama utazunguka kwenye maombi na maombi na maombezi, alafu utashangaa havitatuliwi, na utafika mahali utaanza kudauti mpaka imani yako, utaanza kusema labda Yesu hana nguvu. Kumbe kuna aina ya vitu vinamtaka Mungu peke yake apate kuingilia kati kwenye maisha yako. Haleluya, watu wa Mungu. Swali la pili ambalo utajiuliza, je, utukufu wa Mungu unaweza kupungua? Jibu ni ndio. Ukisoma Warumi 3:23 anazungumza juu ya utukufu wa Mungu unapungua, na anasema chanzo chake ni nini? Dhambi. Anasema hivi, wote wametenda dhambi na kupungukiwa. Kupungukiwa maana yake haujaondoka kabisa, ila umepungua. Ndio unajiuliza, mtu anasema mimi nimeokoka, nampenda Yesu, lakini kwa nini wachawi wananiloga na ninalogeka kabisa mwalimu? Yaani wanaweza kuniloga mguu na nikalogeka, wanaweza kufanya hiki na kinafanyika. Tatizo ni moja tu, utukufu wa Mungu ukipungua, nitakuonyesha kwenye maandiko, na ulinzi wake unakuwa umepungua. Kwa sababu ukisoma kwenye maandiko, ukianzia kwenye kitabu cha nabii Isaya, anasema utukufu wa Mungu utakufuata nyuma ukulinde, utakufuata nyuma ukulinde, utakufuata nyuma ukulinde. Ukijifunza habari za ulinzi utagundua kuna ulinzi unaotokana na nguvu za Mungu. Mzee Petro anazungumza, anasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, lakini kuna ulinzi unaotokana na jeshi la malaika. Malaika ni viumbe wa kiroho walioumbwa na Mungu mwenyewe, ambao kazi yao ni kutekeleza majukumu ya ufalme wa mbinguni. Sasa angalia, wale viumbe wa kiroho malaika wanapowekwa kwenye maisha yako, kazi yake ni kukulinda, kazi mojawapo. Ingawa wana kazi nyingi, kuna malaika waleta habari ambao watakuletea habari, lakini kuna malaika ambao wanahusika na ulinzi peke yake, wanaweka kituo kwenye maisha yako. Sasa unisikilize, huo ni aina nyingine ya ulinzi, lakini ulinzi wa tatu ambao huu ndio tunasema ni ulinzi wa viwango vya juu, ulinzi wa viwango vya juu ambayo hata shetani akisogelea tu anaenda kulalamika, kama alivyolalamika kwa Ayubu, akasema si kwa sababu umemzingira. Alichokuwa anakutana nacho shetani, alikuwa akutani na malaika, alikuwa anakutana na utukufu umezingira maisha ya Ayubu. Sasa unaposoma maandiko utakuja kugundua kwamba kuna ulinzi unaotokana na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu unapopungua kwenye maisha yako, maana yake na kuna aina fulani ya ulinzi inakuwa imepungua. Kama unanielewa sema amen. Lengo la pili, kwa nini Mungu anatupa nafasi ya kujifunza somo hili katika nyakati hizi? Unisikilize, kujenga mahusiano ya kiushirika kutoka ngazi ya mtu binafsi, mahusiano ya kiroho. Sisi na Mungu tunakuwa umoja kupitia Yesu Kristo. Yaani wewe na Mungu unakuwa umoja. Nikisema umoja, maana yake Mungu ndani yako na wewe ndani ya Mungu. Yaani wewe na Mungu hamtenganishwi, mnakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo mahusiano ya kiushirika sio mahusiano ya kawaida, ni mahusiano ambayo yanajenga bond, yanakuunganisha wewe na Mungu kuwa kitu kimoja. Mtu akikuona wewe, anapotaka kukushambulia wewe, hakushambulii wewe, ila anamshambulia Mungu ambaye umejenga mahusiano naye kiushirika. Na hapo ndipo unasikia mtu anakuambia mimi sijipiganiagi mwenyewe, ila napiganiwa na Mungu aliye hai. Kinachomfanya aongee hiyo lugha ni kwa sababu ana mahusiano ya kiushirika. Haya ni mahusiano ya kina, haya ni mahusiano ya ndani kabisa. Mungu anafikia mahali pa kukuathiri mpaka hisia zako za ndani. Unaanza kumfeel, unaanza kumhisi Mungu, unaanza kumwona Mungu kutokea ndani yako. Unaona Mungu akigusa mpaka mifupa, akigusa mpaka mifumo ya upumuaji. Yaani ukihema, ukitoa pumzi namna hii, unaona ni kama vile sio pumzi yako, lakini imechanganyikana na Mungu aliye hai ndani yake. Na ndio maana kuna aina ya watu hata wakilala usingizi, wanapohema, wanapopumua namna hii, ile pumzi inayotoka sio ya kawaida. Wachawi wanaweza kuelezea hiki vizuri. Tatizo mnakaa tu mliookoka. Ungekuwa umemwalika mchawi, angekuwa unamuuliza hiki anachoongea mwalimu ni kweli, angekujibu.
Angekwambia kuna aina ya watu tukiwaendeaga namna hii, vile anavyohema tu kwanza, anavyopumua ni moto unatoka ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu ana mahusiano ya kiushirika na Mungu aliye hai, na tunamjua Mungu nembo yake ni moto ulao. Anapokuwa na mahusiano ya kiushirika ya ndani, anageuzwa, anabadilishwa kutokea ndani yake, mifumo yake yote inaathiriwa. Na mtu wa namna hii, kama alikuwa na shida fulani kwenye mfumo wa chakula au mfumo wa damu au mfumo wa upumuaji, ghafla hatajua ni saa ngapi alipona. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mifumo yake imeingiliwa na Mungu aliye hai. Sasa hii inatokana na mahusiano ya kiushirika, watu wa Mungu. Unisikilize. Unapoona ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 17 mstari wa 20 hadi wa 24, lengo kubwa Mungu anataka kuona tunajenga ushirika, mahusiano ya kiushirika, sio mahusiano ya kuhitaji tu vitu kwa Mungu, lakini mahusiano ya kuishi na Mungu, ya kukaa na Mungu aliye hai. Ukisoma ile Yohana 17 mstari wa 20 hadi wa 24, nisikilize kwa makini. Yohana 17 mstari wa 20 hadi wa 24, anasema wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yao, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Basi hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Yesu anazungumza haya maneno, anasema hao ninaowaombea sio hao tu, lakini na wale watakaoniamini, maana yake mimi na wewe tuliomwamini baadaye. Anasema nao nawaombea. Nawaombea ombi gani? Wawe na umoja. Anasema wawe na umoja. Unapoona tunaitisha semina za mwili wa Kristo, ni kwa ajili ya ombi hili ambao pia Yesu alituombea. Jina la Yesu libarikiwe. Anasema wawe na umoja, wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki. Alafu anazungumza neno gumu sana, ule mstari wa 22 anasema utukufu ulionipa na mimi nimewapa wao, na mimi nimewapa wao, hao walioniamini nimewapa huo utukufu, nimewapa wao utukufu ulionipa na mimi nimewapa wao. Kwa nini anasema nimewapa wao? Maana yake kuna aina ya maisha ambayo Mungu aliyafunua ndani ya Kristo, hayakuishia ndani ya Kristo. Hayo maisha anayaachilia ndani ya watu wanaomwamini Kristo. Na hayo maisha ni maisha ya namna gani? Ni maisha ambayo hata Agano la Kale hawakuwa nayo. Maisha ambayo hata Agano la Kale hawakuwa nayo. Ni maisha ambayo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anakuja ndani ya mwanadamu aliyemuumba, alafu anaamua kukaa ndani yake, aishi ndani yake, atembee na yeye, ale na yeye, anywe na yeye. Yaani ukiwa kazini umekaa kwenye kiti chako na Mungu yuko ndani yako. Haya ni maisha ambayo katika vizazi vilivyopita kwenye Agano la Kale hawakupata neema hii. Na ndio maana Yesu akasema, utukufu ulionipa na mimi nimewapa wao. Kama vile ambavyo wewe Baba unakaa ndani yangu, watu wanakuona wewe kupitia mimi, hicho ulichokifanya kwangu nimekifanya kwa hawa wanaoniamini, kwamba watakapokuwa wanaishi duniani, dunia itakuona wewe kupitia wao. Hawatakuwa peke yao, wewe utakuwa ndani yao, wewe utajifunua ndani yao, wewe utakula nao, wewe utatembea nao. Na ndio maana mtu ambaye utukufu wa Mungu umefunuliwa ndani hawezi kuwa na hofu.
Kwa sababu popote anapotembea anasema siko peke yangu, Mungu anaishi ndani yangu. Popote anapokwenda anasema siko peke yangu, Mungu anaishi ndani yangu. Akienda kazini, kazini na Mungu aliye ndani yake. Akikaa kwenye biashara, kwenye biashara na Mungu aliye ndani yake. Akikaa kwenye ndoa, kwenye ndoa na Mungu aliye ndani yake. Kwa hiyo hata akikutana na jambo anasema hili jambo sipambani mwenyewe, kwa sababu Mungu aliye hai amekaa ndani yangu. Yeye anaona ninapopita katika hali hii, hatanyamaza kimya ndani yangu, atatokeza ndani yangu na kupigana hii vita inayosimama kwenye biashara yangu. Sasa huu ni ufahamu kwa wale ambao wanajua kwamba yale maisha aliyokuwa nayo Yesu ameachilia ndani yao. Unanisikia ninachozungumza? Jina la Yesu libarikiwe. Na kueleza kwa sababu ya nyakati mbaya tulizo nazo, na kanisa linazidi kutengenezwa kuwa tegemezi, watu wakiamini kwamba watu fulani ndio wamepewa dhamana peke yao ya kuombea wengine. Wanasahau kwamba ndani ya Agano Jipya mtu akisha kumpokea Bwana, akimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akiamua kujifunza na kumjua huyu Bwana aliyemwokoa, wala hatahitaji kusaidiwa na wengine isipokuwa Bwana mwenyewe aliyemwokoa atakuwa na uwezo wa kumsaidia mahali alipo. Kwa sababu nakueleza ukweli, fikiria mtu anayeokoka kule Somalia sasa hivi, hana kusanyiko kama hili. Fikiria mtu anayeokoka Uarabuni kule, alikuwa anaabudu dini nyingine, mwingine hata alikuwa hana kanisa, amezaliwa kwenye mizimu mizimu na uganga, alafu amesikia Injili kwa njia ya vyombo vya habari, ameamua kumpokea Yesu. Nani anayebadilisha maisha yake? Nataka nikuulize, fikiria tu kidogo. Yule hana hata mtu wa kusema twende tukapraise, hana hata mtu wa kumwimbia wimbo wa kuabudu, hana. Wewe hapa mpaka unabustiwa, unaambiwa omba omba, tuimbe wimbo wa kuabudu. Yule hana. Nani anayembadilisha? Chukulia picha, wewe ndio ungekuwa Somalia, ungefanyeje? Sasa kuna aina fulani ya uzembe ambao tunao na tumeshajenga ka utamaduni tukifikiri ndio maisha, lakini sio maisha. Mnanisikia watu wa Mungu? Mnanisikia watu wa Mungu? Mnanisikia watu wa Mungu? Mnanisikia watu wa Mungu? Kama unanielewa sema amen. Pozungumza habari ya badiliko, nimeona sio habari za kusimuliwa kwamba Mungu anaweza kumbadilisha yoyote akamtaka awe vile anavyotaka yeye awe. Ana uwezo wa kumbadilisha mtu bila kujali yuko mazingira gani, bila kujali alizaliwaje, bila kujali alitokea wapi. Mungu anao uwezo. Mungu anao uwezo huo. Ndio maana nimekutafakarisha jambo. Jiulize walio kwenye visiwa, anahubiriwa Injili, tena sio kwa kuonana na mtumishi, sio kwa kuongozwa saa ya toba akiwa amewekewa mikono. Anahubiriwa Injili kwa redio, anahubiriwa Injili kwa kipeperushi, anasoma, anaamini, anakiri sala ya toba iliyoko kwenye kipeperushi, na Yesu anaingia moyoni mwake, na kuanzia pale anaanza kubadilika. Nani anamsaidia kubadilika? Nani anamfungua vifungo? Nani anamwombea kupasua maroho ya giza? Hayupo. Lakini unakuja kusikia baada ya miaka kadhaa, unasikia kisiwa fulani ametokea mtumishi aliokoka kwa njia ya kipeperushi, ana nguvu za Mungu, maisha yake alishabadilika. Lakini kuna mtu yuko Mbeya anasikia semina leo, kesho mtondogo, na kesho kutwa na kesho kutwa, yeye anasikiaga tu, lakini kitu cha ajabu, no badiliko. Hakuna badiliko. Badiliko haliletwi kwa kuhamasishwa, badiliko linaletwa kwa wewe kuamua kutoka ndani yako. Kama unanielewa sema amen. Na unaweza ukabadilika mahali popote ulipo, unao uwezo. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Jambo la tatu, andika lengo la tatu, kufunguliwa kutoka kwenye kifungo cha kitabia na uovu. Na hii ndio kazi kubwa, kufunguliwa kutoka kwenye kifungo cha kitabia na uovu. Mwambie jirani yako, kufunguliwa kutoka kwenye kifungo cha kitabia na uovu. Kifungo cha kitabia ni hatari, watu wa Mungu. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, hey.
How to Maximize Your Potential, kimeandikwa hivyo. Alafu kinazungumzia mambo ya masuala ya divine knowledge. Ndani yake anazungumza juu ya masuala ya huduma, kuwahudumia watu. Anasema kunaamuliwa na character, sio kipawa peke yake. Unaweza kuwa na kipawa kizuri, lakini kinachokuangusha ni tabia, tabia yako. Unaweza ukawa na binti una sura nzuri, lakini the problem ni tabia yako, tabia yako. Nilikutana na binti mmoja akanasema, baba, na mimi nataka kuolewa sasa. Sasa nikiwa nimekaa peke yangu chumbani najaribu kutaka kumuombea sasa kwamba Mungu, naomba yule binti aolewe. Unajua Mungu alichoniambia? Akasema kamfundishe abadilike anavyoongea. Only tu anavyoongea. Yaani Mungu tayari anaye mume, anajua kabisa huyu binti ataolewa na nani. Lakini kinachomchelewesha mpaka leo tabia ya kuongea. Ona mlivyokaa kimya. Okay. Jina la Yesu libarikiwe. Umewahi kuona kuna watu wanakosa kibali mbele za watu? Kinachomkosesha kibali sio kwamba ana kitu kizuri, tabia yake tu ndio inayompotezea kibali, tabia yake. Sasa mwingine tabia ile sio kwamba amejifunza kwa watu, ni amezaliwa nayo. Kuna kifungo cha kitabia, watu wa Mungu, na nitakueleza. Vifungo vya kitabia vimebeba aina fulani ya roho kwenye maisha ya mtu. Na tutakapokuwa tunashughulika kwenye semina hii, ndio maana nimekuambia kuna maombi tutaomba, na nitakuonyesha mifano kadhaa ya watu waliokuwa wameokoka kabisa na ni watumishi wa Mungu, lakini vifungo vya kitabia viliwazuia wasifike kwenye hatima yao, viliwazuia kabisa. Umewahi kujiuliza, mtu unapata watu kabisa wa kutembea nao au watu wa kujitoa kwa ajili ya maono ulio nayo, au saa nyingine unapata watu kabisa ambao wanasema tuko tayari kusupport project ulio nayo, afu ghafla unaanza kuona wanapotea. Unaingia kwenye maombi, unaanza kukemea, unakemea shetani anayenyang'anya watu, shetani anayeniondoa kwenye network, unaanza kukemea kwa damu. Unajua kila mtu anahitaji watu. Mwangalie jirani yako, mwambie pamoja na kwamba unamhitaji Mungu, unahitaji watu pia. Sema ukijifunza haya mambo hautamdharau mtu, utawaheshimu watu kwa sababu Mungu ameinvest ndani ya watu. Hasa kuna aina ya tabia huwa inatutenga na watu muhimu sana. Na watu wengi hapa kuna maeneo mmekwama, sio shetani. Kuna tabia imewaondoa watu waliotakiwa wakushike mkono, wakuvushe mahali ulipo. Oh my Lord. Narudia tena unisikilize. Unaweza ukaona watu wa muhimu wanaondoka, ukaanza kujiuliza shida ni nini? Ni shetani. Ukaanza kukemea shetani. Kumbe Mungu anajaribu kuongea na wewe, anajaribu kukueleza kwamba kuna kitu, kuna tabia iko ndani ambayo hiyo tabia imekaribisha aina ya roho fulani ziwe zinawaondoa watu muhimu kwenye maisha yako. Oh, ngoja nikupe mfano huu, huu utanielewa vizuri. Ghafla kuna aina ya watu huko kanisani wamefanikiwa, wanatembelea V8, wanatembelea nini, wanatembelea nini. Wanaanza kuwa karibu na wewe. Wanapokuwa karibu na wewe, wanakuambia swali la kwanza utasikia, hongera kwa kuvuka mwaka. Nasema asante sana. Kwambia, mwaka huu una mipango gani? Hilo swali ukiulizwa huwa unajibuje? Huwa unajisikiaje moyoni? Au unaulizwa unafanya kazi gani? Umewahi kuona hilo swali lilivyo baya? Hili swali sio baya kwa mtu ambaye yuko level kama za kwao, lakini ni baya kwa mtu wa chini. Anapoulizwa unafanya kazi gani, utasikia ase. Hata jibu pale, lakini akienda pembeni utasikia ase. Ananiuliza ili ajue nini? Watu wengine bwana, kwa kuwa tu wamefanikiwa basi ndio wanauliza uliza maswali. Kwanza nimemwambia aniulize, ashindwe. Amekuuliza kwa nia njema, unaelewa? Wewe unafikiri ni wewe unaongea, kumbe ni tabia fulani ya umaskini inasema wewe huwezi kukaa na huyu. Hiki anachokukiongea na lugha iliyobebwa ndani ya moyo wako havifanani. Alafu unapoenda kumsimulia, humsimulii aliyefanikiwa kama yule, unamsimulia unayesema huyu ni pete na kidole, kumbe mmekutana wote mbulula, wote wa chini.
Ndio mnaanza kusimuliana kwamba yani nikaamua tu nimchukulie poa, lakini amenikwaza sana, ananiuliza kuhusu nini. Sema yani wanajidai sana, wewe waache tu. Ndio maana wewe ndio rafiki yangu, rafiki yangu, kumbe nyinyi wote tabia zenu mbovu, maskini, omba omba. Ndio maana mmekubaliana. Alafu unafikiri ni hali ya kawaida na unakasirika sana ukikutana na watu ambao wamepiga hatua. Kumbe ni tabia fulani inakutenga na watu sahihi. Kumbe hujui umekuwa ukiomba Mungu nifungulie mlango. Yule anayekuuliza kaletwa na Mungu akuulize. Sasa na wewe kwa sababu ya tabia ya kiburi, ego, unamwambia nitakujibu tu mtumishi, afu kitoka pembeni ase na niuliza uliza nini watu wengine bwana, kwa sababu tu anakagali. Angalia jirani yako mwambie umemwelewa mwalimu. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa kuna aina ya tabia huwezi kuzikemea kwamba wewe tabia toka, umezaliwa nazo, ziko kwenye damu, ziko kwenye vinasaba, ziko kwenye moyo wako, umezaliwa hivyo, unaikemeaje hizo tabia? Ambaye huwa anafanya modification ni Mungu peke yake. Na Mungu anapoingilia kule ndani, kuna vitu anaanza kuvichange. Ghafla wanaanza kusema kwenye familia yenu tunawajua wote ni watu wenye hasira hasira, kwa nini wewe ni mpole? Ghafla wanaanza kusema familia yenu tunawajua watu wote ni ombaomba kapuku, kwa nini wewe una mawazo makubwa? Ni kwa sababu Mungu aliingia ndani akaing'oa ile tabia ya familia, akaweka tabia yake huko ndani, akaweka tabia itakayovuta baraka, itakayovuta mafanikio, na ghafla unakuwa tofauti kabisa na watu waliozaliwa tumbo moja. Why? Ni kwa sababu Mungu amebadilisha. Na Mungu anatumia nini? Utukufu, glory. Unanisikia mtu wa Mungu? Kama unanisikia sema amina. Kama unanisikia sema amina. Kama unanisikia sema amen. Na utaona tutakapokuwa tunadili na vitu vya kitabia, afu kuna aina ya roho zitakuwa na manifest, zinakwambia sisi tunatoka. Umewahi kuona? Wengine hawajanielewa. Ngoja nikwambie jambo gumu sana, sijui kama umewahi kulisikia hii. Muulize jirani yako, damu yako ina umri gani? Umeona, hukutegemea hili swali. Ndio uzuri wa kuja kwenye semina. Muulize tena, damu yako wewe ina umri gani? Amesemaje? Amesemaje? Umeona alivyocheka, hana habari, hajui. Ngoja nikwambie, damu yako ina umri kuliko umri unaoishi wewe. Hujaelewa? Wewe unaweza ukawa unatembea hivi, damu yako ina umri kuliko umri unaoishi wewe. Na ndio maana damu yako inaweza kumtambua babu wa babu yake na babu, wakati alikufa miaka zaidi ya 200 iliyopita, ila damu yako inaweza kujua kwamba yule babu yule ndio babu yangu mimi, kwa sababu ina umri kukuzidi. Kama ina umri kukuzidi, maana yake imebeba vitu mbalimbali kutoka kwenye vizazi vingi vya miaka. Kuna aina ya tabia unayo leo inaweza ikawa haijatoka hata kwa baba yako tu, imetoka kwa mababu na mababu na mababu, alafu leo unasema nataka niishinde. Una nguvu ya kuishinda tabia iliyozaliwa zaidi ya miaka 500 iliyopita? Umekaa kimya. Sasa hao wote hao, hata kama tabia zao zimepita kwenye damu yako, lakini hawawezi kuwa na nguvu kuliko Mungu, kwa sababu Mungu alikuwepo kabla yao. Unanielewa ninachosema? Na ndio maana damu ya Yesu ilipomwagika, anasema hivi, tunakombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, si ndio? Bali kwa damu ya thamani, tupate kutoka katika nini? Mwenendo usiofaa tuliopokea kutoka wapi? Kwa baba zetu. Lile neno mwenendo maana yake mfumo wa maisha. Lile neno mwenendo maana yake tabia. Tunakombolewa kwa damu ya mwana kondoo tupate kutoka katika nini? Mwenendo tulioupokea. Na pale Biblia imesema kutoka kwa nani? Kwa baba zetu. Unaelewa neno baba zetu maana yake sio baba yako tu, baba zetu. Yani kuna baba Aliyekuzaa. Alafu kuna mababa na mababa na mababa na mababa, weka mlolongo mpaka utakapoishia. Tabia zimetoka kule, alafu kazipokea wewe, alafu wewe ndio unataka uzishinde. Kuanzia leo nashinda uzinzi, nimeokoka, nashinda uzinzi. Unashangaa unasema haleluya fire, lakini uzinzi haukuachi. Unasema haleluya, Yesu ni Bwana, lakini uongo haukuachi. Haleluya, Yesu ni Bwana, lakini hasira, kwa sababu umepokea kutoka wapi? Kwa mababa. Anasema tunakombolewa kupitia damu. Damu ya, kwa sababu unaelewa kwa nini damu ihusike? Kwa sababu damu ya Yesu ndani yake kuna roho wa Yesu. Unanielewa ninachosema? Damu ina uwezo wa kuingia alafu ikanena, ikafuatilia generations, alafu ikafuta historia ya zile generations, alafu ikakuingiza, ikakutengenezea genealogy mpya, ukaitwa kwenye ulimwengu wa roho, wewe ni uzao wa Mungu, ukaingizwa kwenye ukoo wa Kristo, alafu tabia zile nyingine zikafa, alafu tabia za Kristo zikaanza kuonekana ndani yako. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana kuna mwingine unasema, mbona naombewa nitoke mahali nilipo, na nimekuwa nikifunga na kuomba mwenyewe, pepo halilipuki lakini sitoki, nimeokoka lakini sitoki, sina pepo mwalimu, lakini mambo hayaendi, sina pepo mwalimu, mimi sina pepo, nafungaga na kuomba lakini shughuli ni nzito. Damu wa Mungu. Kama unanielewa sema amen. Kwa nini nimekueleza vitu vya namna hii? Andika ile Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Alafu andika Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 18 hadi wa 28. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 unazungumza kabisa mwanadamu mwenye tabia, tena inazungumza tabia, haijaficha. Inasema mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni nini? Ni upuuzi. Anasema hawezi kuyapokea wala hawezi kuyajua mambo ya Roho wa Mungu. Kinachozuia ni nini? Tabia, tabia. Jamani, mnisikilize watu wa Mungu, kuna aina ya tabia. Ukiwa na tabia njema inavuta roho njema, ukiwa na tabia mbaya inavuta roho mbaya. Unisikilize, tabia ni kibebeo cha roho. Ndio maana usiposhughulikia tabia yako, kuna aina ya roho zinakuwa attracted. Ukisikia mtu ana roho ya umaskini, maana yake kuna tabia iko ya umaskini, alafu tabia ina uwezo wa kuvuta roho. Unisikilize, na roho ikisha kuja inaikomaza ile tabia iliyoko ndani ya mtu. Mtu akiwa na tabia ya ulevi, kuna roho inaitwa roho ya ulevi inamvaa. Ikishamvaa anakuwa na upako wa kiulevi ulevi, anakuwa amelewa hata kabla hajaonja, amelewa, kwa sababu tabia imevuta mpaka roho. Hawezi kukaa bila kunywa. Sasa ukisoma hayo maandiko utaona mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu. Kuna aina ya tabia ya asili, watu wa Mungu, haiondolewi kwa kukemea. Kuna aina ya mapepo unayakemea yanaondoka, lakini zile tabia zinazobaki huwa zinarudisha maroho mengine kuangaisha maisha ya mtu. Na ndio maana kwenye semina hii tunajifunza badiliko la kimaisha linalotokana na utukufu wa Mungu ndani ya kipindi cha uamsho, kwamba mifumo yako ya kimaisha ichange. Sasa wakati tunazungumzia hili, moja ya kitu Mungu atakuwa anashughulika ni tabia. Tabia, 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 tabia. Ndio maana tuna vijana wengi wenye vipawa na utumishi mzuri, lakini kinachotuangusha nini? Tabia. The problem is character. Tabia tu peke yake. Na usifikiri wanapenda, tabia tu ndio zinazotuangusha. Tamaa, udokozi, wizi, hawezi kuacha tabia. Na sasa tumepewa hadi vyeo wengine.
Ona mchungaji, ukienda kwenye makanisa unakuta saizi wachungaji vijana, watumishi vijana, saizi mpaka maaskofu wanaanza kuingia vijana wadogo tu. Kanisa moja la Kipentekoste ameingia kijana, ni askofu kijana, bishop. Lakini swali linakuja, huyu anayepewa uaskofu tabia yake ana uwezo kweli wa kulichunga kanisa? Fikiria kama mtu ana vitabia tu ambavyo hata kuishi na mke wake tu ameshindwa, ataweza kuchunga kondoo au atakula kondoo? Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wamenielewa ninachosema? Hebu kama mnanielewa sema amen. Sasa lengo lingine ni kuamsha hali ya kujali maisha ya utakatifu kwako binafsi na kanisa kwa ujumla. Tunapojifunza hili somo, utaona moja ya kitu kitaamka ndani yako ni hali ya kujali. Sema hali ya kujali maisha ya utakatifu kwako binafsi na kanisa kwa ujumla. Utachukia sana kitu kinaitwa dhambi, na sio kwa sababu nitakueleza dhambi ni mbaya, ila kwa sababu nitakueleza maisha haya yanayoletwa na badiliko la kiutukufu. Utachukia sana dhambi, hautairuhusu dhambi kwenye maisha yako. Utatamani Mungu aiondoe dhambi kabisa, hata harufu yake usione. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Unaniruhusu nikupe tafsiri moja au mbili alafu tuweze kuomba sasa. Uko tayari? Bwana asifiwe. Nilikuwa najaribu kukueleza tu malengo na mengine nitakueleza siku ya kesho, alafu tutaendelea mbele zaidi kwa ajili ya maombi na kuongea na wewe kwa utaratibu hivi uweze kuelewa. Kuna vitu unaweza ukawa unakemea shetani amenizuia, kumbe shetani hata husiki. Ni vitu fulani tu kwenye maisha yako ambavyo hujaweza kupata ufahamu namna ya kumruhusu Mungu avishughulikie ili wewe uweze kuwa mwepesi na uweze kupenya kwenye maisha yako. Na unakuta unakwama. Sasa unisikilize, unisikilize mtu wa Mungu. Tunapozungumza neno badiliko tunamaanisha nini? Tunapozungumza neno badiliko, hasa badiliko la kimaisha, tunamaanisha nini? Unaposema mimi nimebadilika, sio maneno kinywani. Unaposikia mtu anaongea huyu mtu amebadilika, maana yake huyu mtu amepokea hali mpya tofauti na ile ya mwanzo. Kwa hiyo tunaposema badiliko ni kitendo cha kupokea hali mpya tofauti na ile ya mwanzo, kuanzia utu wako wa ndani mpaka utu wako wa nje. Kuna badiliko la kiroho, kuna badiliko la nafsi yako, lakini kuna badiliko la kimifumo kwenye maisha na kuna badiliko la kitabia. Unasikia mtu ndani yake ghafla hana shauku tena ya kufanya vile vitu alivyokuwa anavifanya, lakini anasikia msukumo wa kufanya vitu vingine. Unasikia mtu hana muda tena wa kushinda kwenye maeneo yaliyokuwa yanamshawishi kufanya dhambi, lakini amejikuta anashinda kanisani na kufanya masuala ya ibada hata akiwa nyumbani. Hili ni badiliko, amepokea hali mpya tofauti na ile hali ya mwanzo. Kwa tunapozungumza juu ya badiliko, na kwenye nyaraka za Paulo amesisitiza sana, mahali pengine anasema mfanywe wapya, mfanywe upya nia zenu, mfanywe upya nia zenu. Utaikuta kwenye ile Warumi 12 mstari wa pili anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe. Lile neno mgeuzwe maana yake mbadilike. Anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, kufanywa upya nia zenu. Anasema bali mgeuzwe, maana yake mpokee badiliko. Anaowaambia hawa sio wapagani, watu wa Mungu. Analiambia kanisa la Mungu, watu waliookoka, walioko Rumi, watu wanaosema Bwana asifiwe, watu wanaonena kwa lugha, watu wanaohubiri kule Rumi, wanasema Yesu ni Bwana. Anawaambia nimegundua, pamoja na kwamba mnasali, pamoja na kwamba mnanena kwa lugha, pamoja na kwamba mmeokoka, lakini kuna badiliko halijatokea. Na kwa sababu hiyo hamwezi kuyafahamu mapenzi ya Mungu, mnaishi kiholela holela. Na unajua ufahamu usipopokea juu ya mapenzi ya Mungu, ufahamu huu Huwa unakuwa mateka na unafanya mapenzi ya shetani. Ndio maana unajiuliza, mtu ameokoka yuko kanisani lakini anatumikia kusudi la ibilisi. Sikiliza unisikilize. Sikiliza unisikilize. Sikia usikie, usikilize unisikilize. Jina la Yesu libarikiwe. Paulo anaongea na kanisa, sema kanisa, watu wanaompenda Mungu kule Rumi. Anapowatazama namna hii, kilichowakwamisha kwenye maisha yao, anagundua kuna badiliko halijatokea. Unaposikia anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Namna maana yake mifumo, maana yake njia, msifuatishe. Anaposema msifuatishe, maana yake msiishi sawasawa, msienende sawasawa. Jina la Yesu libarikiwe. Namna ya dunia hii, anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nia zenu. Hili ni badiliko la kiakili, badiliko la kifikra. Tuna watu wengi waliookoka lakini akili hazijabadilika. Tazama jirani yako, muulize umeokoka wewe? Anasemaje? Hajakujibu. Muulize tena, umeokoka? Amesemaje? Hajakujibu. Unakuta mtu ameokoka lakini akili hazijafanya nini? Hazijabadilika. Kwa sababu akili ikibadilika inamsumbua mtu, inamsumbua, inamhangaisha. Akili ikipokea mabadiliko inamhangaisha, hata kaa kikawaida, hata kaa kikawaida, kwa sababu ile akili imebadilika, inaanza kukataa hali fulani kwenye maisha yake, kwamba mtu kama mimi, mtu kama mimi siwezi kuishi hivi, mtu kama mimi siwezi kuendelea. Kinachomsumbua ni ile akili mpya iliyomwingia. Ndio maana Paulo anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Sasa ndani ya utukufu wa Mungu, watu wa Mungu, kuna aina ya mabadiliko huwa tunayapokea ya kiakili, ya kifikra, ya nia. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Lile badiliko likishatokea kule ndani, huyu mtu hawi wa kawaida, huyu binti hawi wa kawaida, huyu baba hawi wa kawaida kwenye masuala ya kiroho, lakini kwenye masuala ya kimaisha ndani ya ufalme wa Mungu anabadilika kabisa. Jamani, watu wa Mungu, tuna watu tumeokoka, tunampenda Yesu na wengine tunamtumikia Yesu, lakini kuna badiliko limekosekana. Na ndio maana kuna aina ya vitu tunasema hivi, tuna shida gani? Shida ulionayo wala sio mapepo, wala sio maroho ya mizimu peke yake. Shida ulionayo ni badiliko ambalo halijafanyika ndani yako. Fikiria, una akili ile ile ambayo ilikuwa inatawaliwa na mapepo, inatawaliwa na mizimu, inatawaliwa na mashetani, akili ile ile iliyokuwa imefunikwa na giza. Leo umeokoka, lakini akili ile bado haijabadilishwa. Unategemea nini? Hautaona uwepo wa Mungu, ila utaona uwepo wa mashetani. Ndio maana kuna aina ya watu hata akifika ibadani, cha kwanza anachoona sio uwepo wa Mungu, anaona uwepo wa mashetani na waganga wa kienyeji. Sasa anafikiri anaomba, lakini kikweli ni muoga, ni muoga kabisa. Kuna aina ya watu nikiwaonaga hivi nasema, Mungu ungewapa neema huyu naye akaishi kwenye vile vijiji ambavyo sisi tulisoma shule, labda akili hii itabadilika, kwa sababu kule uhitaji tena kuhisi kwamba kuna uwepo. Sio kuhisi, vipo vinaonekana kiroho na kimwili. Kwa badala ya kutafuta huo uwepo wa mashetani, utaanza kutafuta uwepo wa Mungu aliye hai. Akili inapokuwa transformed namna hiyo, inapochange namna hiyo, maana yake ina attract power, inavutia nguvu, inavuta. Jamani, watu wa Mungu, akili ikishabadilika, kuna namna ya kuwaza na kufikiri nako kunabadilika. Kumbuka, fikra ni lango, linaweza kuwa lango la Mungu au lango la shetani. Ndio maana tuna aina ya watu ambao ni watoto wa Mungu na wamekwama, lakini vyanzo vya mikwamo yao viko kwenye akili na fikra zao, kwa sababu ndani yao badiliko halisi lililotakiwa kuonekana halijaonekana. Nataka nikueleze mtu wa Mungu, umaskini sio kutokuwa na vitu. Mimi ukiniambia sio kutokuwa na vitu, yaani umaskini sio kukosa nyumba, umaskini sio kukosa hela. Unanielewa ninachosema? Mimi ukiniuliza mimi, umaskini sio kukosa hela kabisa. Umaskini sio kukosa hela, sio kukosa nyumba, sio kukosa. Umaskini ni hali ya akili yako Fikra iliyoko ndani yako. Umaskini ni fikra. Umaskini ni nguvu iliyoko kwenye akili ya mtu ambayo inakuwa imekaa kwenye ile akili. Akili yake inakuwa empty, haina kitu. Kwa sababu nyumba unayoona imesimama, ili kanisa unapoona limesimama namna hii, lilikaa ndani ya akili ya mtu kwanza. Alafu akaliona jengo kabla halijasimama. Alafu akasema kuna siku kanisa litasimama hapa, litakuwa hivi. Alafu ndipo mipango ikianza. Sasa ukishaona umaskini umekubuhu, kuna mambo jamani, sio kukosa hela, kwa sababu unaweza ukapewa hela. Kuna watu nimeona wanapewa mamilioni, yanapotea, anarudi kwenye hali ya umaskini pia. Nyanyua mikono yako juu. Nataka nisikie kinanda. Praise mtaimba wakati watu wanatoa sadaka. Nyanyua mikono yako juu, funika macho yako, nikuongoze maombi haya. Mando robos, usije ukakosa hata siku moja semina hii. Kuna jambo la kibadiliko ninaliona. Kuna jambo, kuna jambo. Na mimi ninakuagiza mbele za Mungu aliye hai, hata ukifika nyumbani, anza kubadilika vile unavyoongea kwa habari ya mazingira yanayokuzunguka. Anza kuyasemesha kutoka kwenye akili ya kiungu kwamba mtu kama mimi sitaki kuwa hivi. Ni kweli mimi ni mama, ni kweli mimi ni bibi, ni kweli mimi ni baba, lakini ninamwamini Yesu aliye hai. Sitakiwi kuwa katika hali hii. Anza kuongea tu. Kuna namna, kuna hasira ya Roho Mtakatifu itazaliwa ndani. Hautaomba maombi ya kimapokeo, hautaomba maombi ulioyazoea. Nyanyua mikono yako juu, funika macho yako. Mandorobos, mandorobos, kiriandarabakorabasa, rindorobos, rindorobos, mandorobos, kandorobo. Funika macho yako, sihangaike na mtu. Mandorobos, risandarapakorabasha, rindorobo sandarapakora, rikandarabasa, risandarapakorobos. Nyanyua mikono yako juu. Kandorobo sikiyandarapako, raboshandarapako rabasa, rikandarabasaka yantarapakora, rimandarapakorobosa, rikantarabasia, risandarapakorobos, kandorobosikiyandarapakoa, rikandarabasaka yantarapako, mandorobosikiyanda. Usihangaike na mtu. Kuna nafsi za watu zinaguswa kama moto. Mandorobos, kandorobo sandarapakora, risandarapakorobosa, mandorobo sikiyandara kandorobo sandarapako rabasa, risandara rabasi, mandorobosa, risandara rabasaya, kandorobo sikiyandara risandara pako. Shetani atashangaa nini kinatokea. Mandorobos, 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 mandorobos. Msaidie yule kaka. Mandorobos, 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 sandarabako rabasa, risantara pako rabasaya, kandorobosa, mandorobos, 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 mandorobos. Nyanyua mikono yako. Mandorobos, maisha yako kuliko ulio nayo. Mungu ana wivu mkubwa juu ya familia yako kuliko ulio nao. Mungu ana shauku kubwa, hawezi kuruhusu shetani aendelee kunyanyasa maisha yako. Mando robo sandara pakora risandara pakora basa. Ninasikia kama moto ndani ya nafsi, ninasikia kama moto ndani ya moyo. Mando robosa rabasandara pakora basaya kando robo sikiriandara pakora rimandara basa rimandara basa rimandara basa rimandara basa. Kuna watu watasikia kwenye viuno vyao ni kama kuna kamba zinakatika, ni kama kuna kamba zinakatika. Kile kilichokutenza nguvu kinaondoka kwenye kiuno. Mandorobosi mandorobosa rabashanda rabakora rabashanda rabakora rabashanda rabakora rabashanda rabakora risanda rabakora basa. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Fuatana na mimi maombi haya. Ninasikia ndani yangu katika Roho Mtakatifu kwamba hata hiyo nafsi Iliyokuwa imekata tamaa, kuna jambo mpya linatokea kwenye maisha yako. Ninaona nuru kama taa ikiwa inamulika kwenye nafsi ya mtu, kwenye maisha ya mtu, na ghafla ataanza kuona hatua mpya kwenye maisha yake, kwa sababu hili ni jambo la Roho Mtakatifu. Nyanyua mikono yako juu, fuatana na mimi maombi haya. Sema, e Roho Mtakatifu, e Mungu uliye hai. Paza sauti yako, sema, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, niko mbele zako jioni ya leo. Wewe unayajua maisha yangu, wewe unajua kuenenda kwangu, wewe unajua namna ambavyo moyo wangu umepambana sana mpaka umechoka. Ninakuhitaji kwa upya, ninaomba unirehemu, ninaomba unisaidie, ninaomba unirehemu, ninaomba unisaidie. Neema yako Bwana iwe juu yangu jioni ya leo, ianze kunigeuza maisha yangu kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Washa moto wako ndani yangu, e Bwana, uwashe moto wako ndani ya roho yangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu. Washa moto wako ndani yangu, e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Geuza akili yangu, geuza mawazo kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, jioni ya leo ninajiweka wakfu kwenye madhabahu yako kwa ajili ya wiki hii ya kimabadiliko kwenye maisha yangu. Kila eneo nililoishi kikawaida, kwa mazoea, katika hali ya unyonge na ukiwa, kuanzia leo ninapojiweka wakfu, mabadiliko yaanze kwenye ulimwengu wa roho. Nguvu ya mabadiliko katika Roho Mtakatifu iwe juu yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jiombee, jiombee sasa, dakika moja, jiombee, jiombee, paza sauti yako na usimwangalie jirani yako, paza sauti yako, paza sauti yako dakika moja, paza sauti yako. Yes, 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 paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, mandorobosa, paza sauti yako, paza sauti yako mpaka kule nyuma. Omba, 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 omba dakika moja baba, omba tu, omba dakika moja, omba, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Mungu ameleta semina hii kwa ajili yako na familia yako. Omba kwa kumaanisha, mwambie Mungu, nikumbuke mara hii, nikumbuke mara hii Baba, nikumbuke mara hii, nikumbuke mara hii, nikumbuke mara hii. Mimi ni mwanao, mimi ni mtumishi wako, nikumbuke mara hii. Omba, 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 yes. Omba, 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 dakika moja.